Na tumekuwa na ile kauli kwamba nachukua neno la kusimamia kutoka kwenye Biblia.
Yeah.
Lakini tunapokuwa tunapata hii elimu sasa, tunafika mahali tunajua ukitaka neno la kusimamia sio lazima ukasome kwenye Biblia, lakini unaweza kusikia tu kauli moja ya nabii mkuu ikawa ndio neno la kusimamia, si ndio eh?
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Hata kwenye unakuta kunakuwa na ratiba zile za mfungo au ratiba za mambo fulani fulani katika kanisa, mambo yanayoendelea, wanasema tutafute mstari wa kusimamia.
Kusimamia ya.
Kumbe tunaweza kuchukua neno la nabii mkuu tukautumia ndio neno la kusimamia, ikawa ni sawasawa kabisa, lakini mpaka uwe na elimu.
Neno la kusimamia ni kweli. Ya kabisa. Lazima uwe na elimu. Kwa sababu niseme kinachokuwa na nguvu, yani, neno Biblia ni neno la Mungu.
Yeah.
Hatukatai. Unaona? Na ya, okay, tuweke hivyo kwa sababu kama ulivyosema huko tulikopokea.
Yeah.
Maana pia tunaweza tukasema Biblia pia sio neno la Mungu. Ila ni kitabu ambacho kina maneno ya Mungu. Maana ndani ya Biblia kuna historia pia za watu.
Yeah. Kwa hiyo namaanisha sio kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni neno la Mungu.
Hapana. Unaona?
Oh, sawa.
Sasa hiyo utaingia ndani zaidi na kuanza kuwachanganya watu zaidi.
Yeah.
Lakini tuchukulie tu hivyo kuwa okay, Biblia ni neno la Mungu. Lakini hasa tunachokiangalia, unajua Mungu anachokiangalia chenye nguvu zaidi ni neno linalotamkwa leo. Ndio maana Yesu Kristo akasema, muombapo semeni utupe mkate wetu wa leo.
Aha.
Kwa sababu neno la jana linaweza kukusaidia ndio, lakini unapofika sasa kwenye zile languages za manabii wakuu, maana yake pale inabidi uache neno la jana umsikilize yeye anachokuambia ni nini.
Ndio. Yes. Aha, maana ndo analeta mkate wa siku.
Yes, mkate wa siku. Hiyo inakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa sababu kwetu sisi ndio tunaotumia lile neno la jana.
Sawa. Mhm.
Anasema sisi kusimamia neno kwa sababu tuangalie huu mstari ndio tusimamie kwenye maombi.
Mm.
Tumeenda mlimani kufunga na maombi yetu lazima tusimamie, ni sawa kabisa.
Mm.
Lakini anapokuwepo nabii wa Mungu inabidi uache kusimamia, usikilize neno kutoka kwake.
Mm. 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 Ah, yeah.
Kwa sababu yeye ndio mwenye zamu saa hizo hapo, ambaye ndio anakuletea hilo neno.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kuna Biblia inasema kuna wagonjwa walikuwepo kwenye lile birika lile, ambapo wale sio kana kwamba walikuwa hawalijui neno, neno walikuwa wanalijua.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana sasa ikambidi atokee nabii wa siku ambaye ni Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Na umeona amemkuta pale mgonjwa na miaka 38 amekaa hapo. Nafikiri mpaka ndugu zake sasa walishaondoka, wamemwacha mwenyewe.
Yeah. Mm.
Ndio maana sasa mimi sina mtu wa kuniingiza huko, kwa sababu yeye pale ana uzoefu na lile eneo.
Mm. Mm.
Amepooza, lakini mgonjwa mpya anayekuja, yani anampa jiografia nzima ya pale.
Mm. Mm.
Kwa sababu miaka 38 sio umri mdogo.
Mhm. Ni mingi, ni mingi.
Ni mingi sana.
Yeah.
Lakini unaona huyu alimuhitaji nabii wa siku, kwa sababu wao walikuwa wanaenda utaratibu wa malaika anashuka kwenye lile birika anatibua maji, alafu Biblia inasema mgonjwa wa kwanza kuingia pale, yule mgonjwa ndio anapona saa hizo.
Eh. Mm. Yes.
Sasa yeye anasema nimekuwa hapa miaka yote kwa sababu sina mtu wa kunisukumia huko ndani.
Ndio.
Malaika anapokuja kwa unakuta mwingine amefanya nini? Ameingia haraka haraka, na mimi tayari muda huo mimi sina tena hiyo nafasi.
Mm.
Kwa hiyo manake hilo sasa likamhitaji nabii wa siku.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona yule bwana sasa anajaribu kuleta mapokeo. Wakati nabii mkuu amesimama anamuuliza unataka kupona?
Yeah. Mm.
Anaanza kuelezea sasa mapokeo sasa hiyo yuko naiongea. Ambaye unajua bwana, mimi nimefunga sana.
Yeah.
Yaani swali ni unataka kupona?
Mm.
Yaani nakwambia watumishi wengi wamekuja hapa wameniombea lakini sijanyanyuka.
Mm. Mm.
Unaona analeta sasa uzoefu. Yaani huyu sasa na yeye hakuelewa zile lugha za manabii wakuu, kwa sababu neno moja tu linakutoa.
Mm.
Neno moja tu.